Ukibonyeza kodi nyota 21 nyota, hii kodi utaibonyeza kwenye simu ya huyo mtu, kwenye simu ya huyo mtu. Okay, nianze. Kama hauna simu ya huyo mtu, kwenye simu yako tuseme, utabonyeza kodi hii nyota 62 nyota, utaweka namba ya huyo mtu unataka kufuatilia mazungumzo yake, aidha ikiwa labda unaishi mbali na wanako, labda unataka kufuatilia wanaishije, unaweza ndo utaweka namba ya huyo mtu au mpenzi wako, aidha utaweka namba yake hapa. Let's say namba yake hii utaibonyeza kwenye simu yako nyota 62 nyota, then utaweka namba yake labda 06 76 300 labda mia ngapi, 384. Hii ni namba ya mfano, sio namba yangu. Usije ukachukua hii namba ukapiga ukajua kwamba utanipigia mimi, no. Hii ni namba ya mfano, lakini nitatoa maelekezo jinsi kama ukitaka contact na mimi, anyway nitatoa jinsi ya kuwasiliana na mimi. Kwa hiyo utaweka namba yake, ukishaweka utabonyeza reli kupitia simu yako. Namba utakayoiweka ni utaiweka namba yake. Nadhani hapo nimeeleweka. Utapiga okay. Amesema call forwarding when not reachable, registration was successful. Kwa hiyo call zitakuwa zina forward zote kuja kwako. Akipigia kwenye namba yake hiyo zitakuwa zina forward kuja kwako. Je, ukitaka kuiondoa utafanyaje? Ukitaka kuiondoa ni utabonyeza reli 62 reli, kwamba ukitaka kuiondoa ili usipate hizo call tena utabonyeza reli 62 reli, then utapiga okay. Kwa umeona call forwarding when not reachable service has been disabled. Kwa hiyo imeshakuwa disable, imeshaondolewa. Kodi ya pili nitafundisha. Hii kodi ndio iliyochanganya watu. Kuna mmoja alitumia hii kodi akasema kwamba simu zake zinaingia kwa mtu mwingine. No, hii kodi ni utaibonyeza kwenye hiyo simu unayotaka kuihack, yani kuipata zile call zake. Kwa hiyo ndio utachukua aidha labda simu ya mtu wako wa karibu, ndio utaichukua simu yake, utabonyeza nyota 21 nyota, then utaweka namba yako. Hapo umenipata, utaweka namba yako. Mfano namba yangu labda hii sio namba yangu kweli, ni ya mfano, aidha 06 76 400 300. Utaweka reli, utapiga. Umeona hiyo imekuwa forwarded, lakini hapo imekuwekea kialama. Kwa hiyo ni rahisi sana kugundua, maana ataona kaka alama ka. Kwa hiyo ningekushauri sana ungetumia hiyo ya 62 ambayo utaibonyeza kupitia simu yake. Hii forwarding hii unaweza ukaitumia mfano hizo na simu mbili, lakini ukataka zote call ziwe zinaenda kwenye simu moja, ndio unaweza ukabonyeza hii namba ukawa na forward call, kuepuka labda kutumia simu mbili kwa wakati mmoja, kitu kama hicho. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Na kuiondoa hii ni rahisi, utabonyeza reli 21 reli. Hapo umeona kuna ka icon, utabonyeza reli 21 reli, utapiga. Kwa unakuwa umedisable, umeshaiondoa na kile kialama kimeondoka. Okay, tuende nyingine. Pia unaweza kuitumia hii code nyota 61 nyota, chini utaweka namba ya huyo mtu. Hii ni namba ya mfano, sio namba yangu wala sio ya nani, natumia ya mfano. Chini utaipiga ya call forwarding when not reply. Kwa hiyo call hapa zitakuwa zina forwarding kuja kwako akiwa hajazijibu. Yaani zile call ambazo zote hazijibiwi zitakuwa zina forwarding kuja huku kwenye simu hii. Hapo nadhani umenielewa vizuri. Kuiondoa hii nayo ni utafanya vile vile, utabonyeza reli 61 reli. Okay. Yeah, utakuwa umedisable, umeshaiondoa. Yeah, kitu kingine ukitaka kuitumia kuna hii, utabonyeza nyota 67 nyota, chini utaweka namba ya huyo mtu, utapiga. Okay, umeona call forwarding when busy. Kwa hiyo call ambazo zote akiwa busy hajazipokea, simu ikiwa busy zitakuwa zina forwarding kuja huku. Kwa hii trick naweza naifundisha, unaweza kuitumia kwa njia mbili. Pia unaweza ukatumia kupata, yani kufanya simu zako zote ziwe zinaingia kwenye simu moja. Sasa ni hapo nimeeleweka. Pia nayo hii ukitaka kuiondoa, labda kuona labda inagoma huko kwenye simu yako haikubali, utabonyeza reli 62, no, nitumia 67 reli. Ya umeona unakuwa umedisable. Ya, nadhani hapo wote mmenielewa. Lakini nikukumbushe kodi hizi unaweza ukazitumia zikakubali kwenye simu yako au simu nyingine zisikubali. Kwa hiyo zinatofautiana kutokana na mfumo wa simu au na ukubwa wa simu. Pia mfano ukitaka rahisi utaenda kwenye sehemu ya kudia, utaenda kwenye more hapa, then utaenda setting, utakuja hapa kwenye more setting. Sasa hii ni kama unatumia simu ya Samsung, lakini kama unatumia simu ya Tecno utaenda kwenye inaitwa account, utakuta kuna line mbili umewekwa, zimewekwa line mbili. Sasa utachagua iforward kwenye Tigo au kwenye line fulani au line nyingine. Kwa hiyo utaenda kwenye call forwarding. Kwa hiyo kama unataka voice call utaenda hapo. Ukishaenda hivyo utaenda always forwarding. Always forwarding, utaweka namba labda. Oh, sorry. Utaweka namba. Labda utaweka namba 0676 300 304. Sorry, hii namba ya mfano, sio namba yangu wala sio namba ya mtu yoyote. Kwa hiyo hata ukipiga itakuwa hewani. Ni 0676 300 304. Utaweka enable. Kwa hiyo umeona, kwa call zote zinazopigwa huku zinakuwa zina forward kwenda namba. Sasa hii nimefundisha mfano unataka kuiforward kwa muda, labda muda mdogo ukaforward. Aidha labda unampigia simu mtu alafu unataka na mtu mwingine aisikie hiyo simu. Kwa hiyo utaweka namba ya huyo mtu wa tatu. Kwa hiyo inakuwa wewe unaisikia na huyo mwingine anaisikia. Labda ukishamaliza, ukishakata simu, kwa sababu kuna icon utaiondoa hii ili call zako nyingine zisiwe zina forward, utaweka disable. Au pia ukitaka kuforward when forwarding when busy, simu ikiwa busy pia unaweza, when unanswered unaweza. Utafanya hivyo hivyo, tutaweka namba, itakuwa imeenda okay. Yeah, nadhani mmenielewa. Kwenye video call pia nako ni hivyo hivyo. Video call kama unataka piga mtu video call ikawa target ikawa forwarded, inaenda kwa mtu mwingine naye anaisikia kama, yani ni swala kama la ushahidi. Kwa hiyo utafanya hivyo. Yeah, lakini niwakumbushe video hii nimefundisha ni kwa jinsi ya kuelimisha tu na sio kwa njia nyingine. Pia nikirudia kukukumbusha, ni kosa kijinai kufuatilia mazungumzo ya mtu bila ridhaa yake. Kwa hiyo kwa mazungumzo mengine nikukumbushe subscribe katika channel yetu ili tuweze kwenda pamoja kwa vipindi vyote vitakavyokuja hivi karibuni. Asanteni sana.